Lazima tukuje tupambane kuhakikisha kwamba nguvu zetu ambazo hatuna tuko nazo katika bunge la Seneti, na hivyo tu ndio tutaweza kusaidia ugatuzi. Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, kuna wengi wanasema kwamba tunafaa tukae tuongee, na hivyo tutafanya katika kamati ya maridhiano ambayo itatengenezwa na kiongozi wa wengi. Lakini ukienda kule, wakati wanaenda pale, tunasikia gumzo ambayo inatokana kwa bunge la kitaifa, na ni mazungumzo ambayo hayafai. Mstahiki Spika, inafika mahali hata kama kuna heshima, hata mtoto akikunja ngumi, wakati mwingine inabidi agongwe kama mtu mzima, kama amefikisha kiwango na amekosa heshima. Tutaenda pale tupambane katika ile kamati tuhakikishe kwamba tumepata pesa. Sisi venye tutafanya kama seneti ni kuwajibu katika mitandao wakati tunaongea mambo ya muhimu kama hospitali na ndawa, kwa sababu tukiwajibu huko, ukipigwa na punda teke na wewe upige punda teke, nyote ni punda. Hiyo inafaa kuwa tofauti yetu na wao, kwamba katika mitandao ya kijamii hatutajibizana na wao, lakini ile kamati ambayo tunaituma inafaa ijifunge kimbwembwe kuhakikisha kwamba sisi tumepata haki yetu. Hii seneti tulipopitisha bilioni 465, sisi tuko na akili timamu. Sisi sio wanasesere kwamba hatukuwa na akili. Sisi sio vikaragosi. Kwa hivyo tunapofanya sheria kama zile alafu zikifika pale tunaonyeshwa madharau, hilo ni jambo ambalo hatufai sisi kamwe kukuja tukakimya na tukaacha liendelee kufanyika. Mstahiki Spika, kuna jambo lingine nataka kumalizia. Nimeona kwa muda wale wakilishi wandi katika gatuzi nyingi ikiwemo ile kaunti ya Kirinyaga wameongea na wamesisitiza kwamba wanataka fedha zaidi ili iweze kwenda katika zile gatuzi zao, katika zile wandi zao. Njia moja ambayo ningewahakikishia ni kwamba sasa pesa tunaongezea. Ile sababu ambayo ilikuwepo hapo awali ya kwamba pesa hamna, sasa hamna tena hiyo sababu. Kwa hivyo mimi nawaambia tunapopitisha mfumo mpya waendelee kuendelee kabisa kupambana kuhakikisha kwamba hizi pesa zinawafikia, kwa sababu hiyo ndio njia peke yake ambayo tutaweza kufanya maendeleo katika kona zote za nchi. Na niambie gavana pia, pesa ikiongezewa inafaa imalize umaskini, inafaa ihakikishe kwamba biashara zinaendelea kwa sababu ya kutengeneza miundo msingi na pia kupeana huduma ambazo zinafaa kupeanwa. Kwa hivyo pia zile pesa tunaokota inafaa kuongezeka. Pesa nyingi sana ambazo zinaokotwa katika kaunti ya Kirinyaga nyingi sana huwa zinapotea. Mimi mwenyewe huwa nazunguka na ili hale wale wanaokota kodi bado wanalipwa pesa kidogo. Ukienda kwa wale ambao wanahusika katika jambo ambalo linafaa kutuongezea fedha, wenyewe waadhirishwi na mishahara, lakini bado pesa zetu zinaendelea kupotea. Ni jawabu ambalo tunafaa tutabidi tuipate kutoka kwa gavana wakati anafika katika kamati tofauti. Kama ni shule za chekechea, Kirinyaga peke yako ndio yenyewe haina mpango wowote wa kupeana chakula kwa watoto wa chekechea. Mstahiki Spika, unajua tunakaa na wewe katika kamati ya elimu, na wale ambao wamekuja katika ile kamati, gavana wengi wako na mfumo na wako na mpango wa kupeana chakula katika shule za chekechea. Kirinyaga hatuna. Pesa ikiongezewa, ningetaka kumwambia gavana pia aweke na atie maanani, aweke bajeti kando, kwa sababu watoto wengi sana wanaumia wakati wanaenda shule. Ukiangalia sana Mstahiki Spika, sisi watu wakubwa ambao wako na miaka mingi, wengi hata washakuwa wahenga hapa. Ifikapo saa 4 kila siku kuna chai tunawekewa pale na mkate na mandazi, alafu na viazi vitamu. Na hiyo ni baada ya masaa mawili tu baada ya kuchukua staftahi zetu katika nyumba zetu asubuhi. Na mtoto je ambaye anawekwa katika darasa kuanzia saa 1, wengine watoka saa 7 bila kukula chochote. Hilo ni jambo ambalo halifai kufanyika sana sana katika muda ambao tuko na katika ugatuzi ambao tayari umefanyika katika nchi ya Kenya. Mstahiki Spika, na nikimalizia, kuna jambo la maji katika gatuzi zetu. Vyanzo vingi sana vya maji na visima vinatoka katika eneo la Kirinyaga. Utakuja kushangaa kwamba hadi leo wakazi wengi kutoka kaunti ya Mwea wanakunywa maji machafu. Mstahiki Spika, ukienda katika kaunti ya Mwea ambao mpunga ambao una uenzi Unatoka. Na ni umenikumbusha kwamba nikienda nyumbani nikuletee angalau kilo 2 ili uweze kujenga mwili. Na nitafanya hiyo, Mstahiki Speaker. Lakini mahali mpunga inatoka, Mstahiki Speaker, maji ya kunywa imeadimika kama hali Wandaku ama Kamburi Rambaniani. Ukienda kule huwezi pata maji ya kunywa. Either uende ukakunywe kwa mto ama uende maji chotwe kwa punda. Na ni maji machafu. Hakuwezi kuwa na sababu yoyote katika mwaka huu kane ambao tuliko siku ya leo kwamba baada ya pesa kwenda katika gatuzi zetu kwamba gavana hawezi kuwa na mpango maalum. Juzi tu ndo tunaona taasisi ya EACC ikishika watu ambao walikula pesa ambayo ilikuwa inaenda kwa mfumo ambao unaitwa Mwea Makema. Fedha zinazoimbiwa kutoka county na kwenda katika mifuko ya watu. Wengine pia wanafika mahali wanaiba mpaka dawa za hospitali, Mstahiki Speaker. Na kuna siku nilisema na si maombi mbaya kwamba ukipewa nafasi ya kununua dawa na kupatia wagonjwa, na wewe uchukue ile nafasi uende uibe zile pesa uende ukazile na familia yako, Mungu ambaye ako juu jalali na ambayo halali, huyo Maulana siku moja atakufanya ukunywe zile ndawa kwa sababu ulizitafuta wewe mwenyewe. Hivyo ndo inafanyika siku ya leo. Unapata hospitali zetu hazina ndawa, lakini kuna mtu ako na tumbo kubwa anakaa kama mpira. Na wakati ameajiriwa juzi, huyo mtu alikuwa amesimama ni kama ile miti ambayo mikaratusi ya Lebanon. Lakini wakati ameingia katika pale mara moja amefura kama kupe. Hata hajamaliza miaka 2 ama miaka 3. Nguo haziwatoshei. Wengine wanavaa nguo zinakaa kama marinda. Mstahiki Speaker, na ni wanaume. Kwa sababu ya kule kuzindisha. Maskini anapoamka kukimbia asubuhi kwenda kutafuta lishe, naye Mungu anafanya matoke asubuhi wakimbie kupunguza sukari na pressure na kupunguza uzito. Hiyo ndiyo mambo ya Mungu. Kwa hivyo pia nawaonya wale ambao wamekuwa wezi katika kaunti zetu, ambayo kila siku tukiwaita wengine wanakuja. Wengine wanaongea vibaya vibaya sana, ni kama fisi wakirudi. Nishaona kama gavana Isiolo juzi anatusi hata maseneta katika chumba maalum ambao wanafanya kazi zao. Wanawaona wafai, wanaona wale ni wasumbufu. Lakini nataka kuambia kwamba mahali tumefika kama bunge la seneti tumekomaa. Na mfupa ambao umeshinda fisi kuula, mbwa hawezi kuupeleka mahali. Sisi tukikaa ngumu, Mstahiki Speaker, tukae ngumu. Hiyo mifupa anatuletea, hiyo mfupa ambao wanafikiria sisi hatuwezi, tutaweza. Na tukifuata sheria vizuri, tuweze kufuata pesa za watu wetu. Mstahiki Speaker, wamama ni muhimu sana katika nchi ya Kenya na wako katika gatuzi zote. Umuhimu ya afya ya kina mama na mahali wanaenda kujifungua ni muhimu sana. Kunafaa kuwe na malazi safi. Hata katika Biblia tukufu inasema kwamba ndoa ziheshimiwe na malazi iwe safi. Kuna sababu, Mstahiki Speaker. Kwa sababu hata ukichukua mshipi mpya kufunga suruali ambayo imeraruka haitabadilisha mambo. Bado utakuwa unaonekana uchi wako. Uchi ambao uko katika hospitali zetu za gatuzi umezidi, Mstahiki Speaker. Kwamba unapata watu wanalala kitanda moja watu tatu. Nguo anazolalia ni mbaya. Dawa hakuna. Ukienda kama hospitali kuu ya Kerugoya unaambiwa nunua dawa. Ukienda katika Kimbimbi mnapata dawa hamna. Na hata wale ambao wanataka kuchukuliwa picha kwa wale wameanguka na kuvunjika, unapata kwamba hiyo huduma hawezi kuipata katika hospitali zetu. Inafika watu wanaanza kuuliza ugatuzi unafanya kazi gani? Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba magavana wenyewe ndo watafanya ugatuzi uweze kuonekana kwamba unafanya kazi. Na wale ambao bunge la kitaifa kwamba wanafikiria sisi.
Honorable Senators, it's now 6:30 p.m., time to adjourn the Senate. Senator Murango, you have a balance of 2 minutes. The Senate therefore stands adjourned until tomorrow, Wednesday, 11th June 2025 at 9:30 a.m.